Na serikali sasa imeonekana kusikia kilio cha wenyeji wa baadhi ya maeneo ya bonde la Kerio ambao wamepoteza mali yao pamoja na mtaji wao kufuatia uhalifu wa wizi wa mifugo bondeni humo, baada ya serikali kutangaza kuwa itatoa shilingi bilioni 1 kama fidia ya wao kuanza maisha yao upya. Na ili kufanikisha mpango huo, serikali imetoa orodha ya kaunti zilizokumbwa na machafuko ya usalama, huku viongozi wa kisiasa wakiwataka Wakenya kutoka maeneo hayo wakiwataka wenyeji kujipanga ili kuhakikisha kwamba fedha hizo zitakapofika basi watakuwa tayari na miradi ya maendeleo ili kuanza maisha yao upya. Kwa sasa waathiriwa katika maeneo hayo wana msisimko mkubwa katika kujenga maisha yao mara tena.
Waziri Kindiki alitusaidia sana hapa Saimosoi. Until now, the guns are silent. I thank God and the government through the Minister for Internal Security for making every effort. And I can say, without any fear of contradiction, all my existing primary and secondary schools along the border here are all open.
Ningeuliza wahisani na serikali kama kungekuwa na njia yoyote ya kusaidia hawa watu wakati utulivu imeingia, hata naye tungeshukuru na tuombe kila mtu mwenye ako na uwezo aweze kusaidia hawa watu. Kwa sasa unapata karibu 3/4 ya watu wote wamerudi. Wale ambao bado hawajafika, ni ombi langu pia niwaulize at least warudi kwao, hata kama hakuna chochote warudi, sababu ukiwa kwako utajua hata vile utajipanga. Serikali pia tungeomba wafanye hiyo njia ya kusaidia watu.